Tume inaamini kuwa mafanikio ya uchaguzi wa mwaka huu yatatokana na ushiriki wenu, kwa kuwa mnawakilisha kundi kubwa katika jamii. Wote mnafahamu kuwa jamii mnayoiwakilisha inajumuisha wadau wakuu wa uchaguzi wakiwemo wagombea na wapiga kura. Mafanikio ya zoezi hilo kwa kiasi kikubwa yalitokana na ushiriki wenu katika kuwahamasisha watu kujitokeza kwa wingi kujiandikisha au kuboresha taarifa zao katika daftari la hilo. Tume inawapongeza sana. Ndugu wadau, kwa upande wa elimu ya mpiga kura, tume chini ya kifungu cha 4C cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 imepewa mamlaka ya kutoa elimu ya mpiga kura nchi nzima, kuratibu na kusimamia asasi zinazotoa elimu hiyo. Kwa sasa tume inaendelea kutoa elimu ya mpiga kura kwa njia mbalimbali ikiwemo mikutano na wadau kama unaofanyika sasa hapa, kutumia vyombo vya habari, machapisho mbalimbali, sanaa, magari ya matangazo, kushiriki matamasha na maonyesho mbalimbali. Wakala atakuwepo kituoni kwa ajili ya kuangalia taratibu za uchaguzi zinavyoendeshwa kituoni na kama zinazingatia sheria, kanuni, taratibu na maelekezo ya tume. Lengo kubwa ikiwa ni kulinda maslahi ya chama na wagombea. Tume inawahakikishia wananchi kuwa imejipanga katika kusimamia uchaguzi wa mwaka huu kwa kufuata katiba, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali, na inaamini kuwa kila mdau akitimiza wajibu wake kwa kufuata taratibu, Watanzania wataweza kupiga kura kwa amani siku ya uchaguzi. Tume inatumia nafasi hii pia kuwatoa hofu wapiga kura wote wenye mahitaji maalum, kwa kuwa maelekezo yametolewa kwa watendaji wa uchaguzi kutoa kipaumbele kwa watu wenye ulemavu, wajawazito, akina mama wanaonyonyesha, waliokwenda na watoto vituoni, wazee na wagonjwa. Kwa wale wasiojua kusoma na kuandika, wanaruhusiwa kwenda na watu wanaowaamini kwa ajili ya kuwasaidia kupiga kura. Aidha, kwa watu wenye ulemavu wa kuona, kila kituo cha kupiga kura kutakuwa na kifaa cha maandishi ya nukta nundu.
Kuna mgombea mmoja ambaye alipewa adhabu ya kusimamishwa kwa siku 7, lakini jana nikamuona kwenye vyombo anaelekea mahali fulani na baadaye akasimamishwa mahali fulani na vyombo vya dola, na walikaa pale na mabishano, lakini mwisho akaruhusiwa usiku kuendelea. Sasa mimi nikawa nina maswali na nashukuru sana tume iko hapa, wawakilishi wa tume. Nataka kujua distinction iliyopo baina ya mamlaka ya vyombo vya dola na tume ya uchaguzi tulionayo. Maana yake ni nini? Baada ya muda huyu bwana aliruhusiwa akaendelea kule alikokuwa anakwenda na akafanya kikao usiku. Matamshi yake ni kwamba hawa wanaomzuia walitumwa na watu fulani. Sasa mimi najiuliza, walitumwa na tume au walitumwa na mamlaka za dola ambazo ziko juu zaidi? Alafu swali la pili, alipofika huko aliendelea na kikao usiku. Swali langu ni hivi, tume iliruhusu aendelee au waliona wacha yaishe, amani wepo? Kwa sababu kwa mlei wa kawaida mimi ambaye sio mwanasiasa lazima niwe na maswali ya namna hiyo, na watu sahihi wa kujibu ni wewe Mheshimiwa Jaji mstaafu na jopo lako, tusaidieni. Distinction ikoje baina ya mamlaka za dola na mamlaka NEC iliyo nayo juu ya mgombea wa uchaguzi ambaye anaweza kuwa katika tuhuma? Asante sana.
Wakati wa kupiga kura sasa utaenda kuhakiki kabla ya hizo siku ambazo mmesema, lakini je, inawezekanaje hilo jengo likakarabatiwa kwa siku hizo 8? Je, hiyo bajeti mtakuwa mmeitoa au kuna namna nyingine ambayo itakayomwezesha huyu mtu mwenye ulemavu wa viungo asiyetembea kabisa aweze kufika mahala husika na afanye hicho kitu ambacho ni muhimu katika Mustakabali wa maisha yake.
Kuna masuala mengine ambayo yanahitaji mlolongo mrefu sana katika mabadiliko yake na hata majadiliano na hatimaye kuyapitisha na tume kuweza kuyafanyia kazi. Lakini suala la waandishi wa habari nadhani ni moja kati ya masuala ambayo ni muhimu sana kuweza kuyazingatia, kwa sababu hawa ndio waripoti wa taarifa mbalimbali za uchaguzi. Je, tume haioni kwamba kuna haja ya kuweza kuweka utaratibu kwa waandishi wa habari wakapewa kipaumbele kuweza kufika katika vituo vya kupiga kura, nao wakaweza kupiga kwa haraka na kuweza kuwahi katika maeneo ya vituo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuripoti taarifa mbalimbali na yale yote ambayo yanaendelea kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020?
Tume imetengeneza mifumo saidizi ya TEHAMA kwa ajili ya kukusaidia mpiga kura kuhakiki taarifa zako. Kwa siku 8 kabla tunatarajia hii mifumo itakuwa hewani kwa ajili ya wewe kujua sasa umepangiwa kituo gani. Kuna mfumo kwa njia ya SMS za simu kwa wale ambao wanatumia simu ambazo sio simu janja. Ataandika *152*00 reli, utakutana na menu pale, itakuelekeza namna gani ya kufanya. Ni menu ambayo ni rahisi sana. Kwa kupitia simu yako ya kiganjani unaweza ukajua wewe umepangiwa kituo gani. Lakini pia kwa wale ambao wanatumia simu janja, tuna tovuti yetu ya tume, kuna link tutaiweka pale, utabonyeza ile link na utaandika namba yako ya kura, taarifa zako zitakuja pale, kwa maana ya majina yako, umezaliwa tarehe mara gani, tarehe gani ya kuzaliwa na ni kituo gani utapigia kura. Kwa hiyo msisubiri wote kusongamana kituoni kwenda kuhakiki, mtumie hii mifumo saidizi. Labda pia ningeweza kujibu swala lile, kuongezea tu kwamba huyu mtu alijiandikisha kituo A alafu anaenda kuhakikisha anajikuta yuko kituo B. Kama alivyosema Mheshimiwa Jaji ni kwamba tume ilishatoa fursa za kuboresha awamu ya kwanza, ikatoa tena awamu ya pili. Inawezekana huyo mtu alikuwa busy, alishindwa kupata hiyo fursa, akashindwa. Kwa maana taarifa zake zinakuwa hazijahama. Sasa ikitokea kwamba yeye yupo A lakini taarifa zipo B, ni kwamba kwa mujibu wa taratibu ni kwamba mtu atapiga kura kwenye kituo alichojiandikisha. Kwa kama kituo chako kinasoma B, utaenda kupiga kura hiyo sehemu B. Kama hiyo sehemu B iko ndani ya jimbo unaloishi, ina maana utakuwa na uwezo wa kumchagua mbunge wako pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano. Lakini kama kituo B kiko nje ya jimbo ambalo unatakiwa, I mean jimbo ambalo unaishi, ina maana utakosa fursa ya kumpigia kura mbunge wako, sana sana utampigia rais wa Jamhuri ya Muungano. Hali kadhalika na upande wa madiwani pia.
Tuhakikishe kwamba amani ya taifa hili inadumu, umoja wa taifa hili unadumu, na nafasi ya kila mtu kupata maendeleo yake kutokana na shughuli zake ipo, haipotei. Hilo ndilo lengo. Lengo hilo linafanana na sehemu kubwa sana ya maneno haya tunayozungumza hapa. Uchaguzi uwe wa amani, uchaguzi usituvunjie umoja wetu, uchaguzi usiwe chanzo cha fujo tukajifungia ndani kama walivyojifungia watu wakati wa corona au wakati wa corona tukakosa nafasi ya kufanya shughuli zetu kwa ajili ya maslahi yetu. Hatuwezi kuchagua asasi, hatuwezi kuchagua dini, hatuwezi kuchagua kundi lolote. Linakwenda kwa mujibu, wala hatuwezi kuchagua jeshi, hapana, wala idara ya usalama wala nani, hapana. Tunachagua viongozi wanaotokana na vyama vya siasa na katiba ndivyo inavyosema. Kwa hiyo haya tunayozungumza hapa yako katika mfumo wa vyama, na vyama hivi Vipo kwa sababu vishindane, vitoe nafasi ya uchague kipi kinafaa kuliko kingine. Mchakato huu ni katika mfumo huu, mfumo wa utawala wa sheria, mfumo wa vyama, na tunashindana nafasi ya kuchagua, na sisi ni wadau ambao tunasaidiwa. Tunaposema wadau, sisi ninyi ni kwa niaba ya wenzenu wako huku, mko hapa mnasaidiwa kuelewa ili muende mkasaidie na wengine.